Tunamtukuza Mungu, tunamuinua katika jina la Yesu. Haleluya! Watu wa Mungu, na msalimu katika jina la Yesu. Mahali popote uliko, ukiwa katika kibanda chako, ukiwa katika kazi, ukiwa kwa gari yako, nakusalimu katika jina la Yesu. Nataka tuingie moja kwa moja katika neno la Mungu na tukaweza kusikia vile Mungu anavyotunenea siku ya leo, maana ni wakati mwingine ambao Mungu ametupenda, ni wakati mwingine ambao Mungu ametupenda na anataka kunena pamoja nasi. Siku ya leo ni wakati ambapo Mungu ametubariki na ni wakati ambapo unafaa usikie neno lake Mungu jinsi ambavyo anavyonena. Kwa hivyo, ndugu wapendwa, mahali popote uliko, tunakukaribisha katika jina la Yesu, na tungeomba ukaweza kuvumilia kwa sababu ya hali kadhalika na kusikiza hiyo neno la Mungu katika jina la Yesu. Na ninataka kusoma neno la Mungu na ili nikaweza kufungua, naye Mungu atatubariki katika jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Yesu. Nasoma katika kitabu cha First Corinthians 10:8. First Corinthians 10:8. Hebu nipunguzikie, kupunguza echo kidogo. Punguza hiyo ya yellow. Punguza kidogo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. One, two. One, two. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hiyo ya pink. Hallelujah. One, two. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. One, two. One, two. One, two. Hallelujah. One, two. Thank you, Jesus. Hapo ni sawa katika jina la Yesu. Hapo ni sawa. Hallelujah. Nataka tuingie katika kitabu cha First Corinthians pale 10:8. First Corinthians pale 10:8. Hapo ndipo nataka tufungue Biblia tusome katika jina la Yesu. Na ikiwa hauna Biblia, nitakapokuwa ninamalizia, ninayo Biblia ambayo ni ya Kiswahili na kuna Biblia ingine ya Kizungu, na nitakupatia bure kama unataka kujua neno la Mungu na ungependa kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo wacha nifungue hiyo neno katika jina la Yesu. First Corinthians pale 10:8. Yes, wacha nisome First Corinthians 10:8. First Corinthians 10:8. Neno la Mungu linasema hivi pale 8, na ninasoma. Tunaweza anza pale 6. Now, those things become our example to the intent that we should not lust after evil things, as they also lusted, and do not become idolaters, as were some of them. As it is written, the people sat down to eat and to drink and rose up to play. No, nor let us commit sexual immorality, as some of them did, and in one day 23,000 fell. Haleluya. Naye Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Hili neno linasema namna gani? Huu ni wakati ambapo Mungu alikuwa na Wanaisraeli katika kule wilderness ama kule jangwani, na wakati ule walipoketi chini kukula na kukunywa, wakawa wanaingia katika mambo ya kuabudu miungu ingine, wakawa wanaingia katika mambo ambayo ni ya uasherati. Naye neno linasema kwamba the people sat down to eat and to drink, watu walikaa chini kukula na kukunywa. Hebu sikia kama jinsi unakaa chini kukula na kukunywa. But as it was written, the people sat down to eat and to drink and rose up to play. Na wakaanza kucheza. Sikia, wakaanza kucheza. Now let us commit sexual immorality, as some of them did, and in one day 23,000 fell. Na wengine wakaingia katika uasherati, yaani dhambi ya ngono. Na siku hiyo watu 23,000, yaani watu 23,000 walikufa. Watu 23,000 walikufa, waliangamizwa na Mungu kwa sababu walikaa chini kukula na kukunywa na kufanya uasherati. Hiyo ndiyo mambo ambayo imetukuzwa hapa duniani. Mambo ya kwanza ni kukula, mambo ya pili ni kukunywa, mambo ingine ni kucheza.
Usherati. Hiyo ndio mambo ambao walikuwa wanafanya katika Biblia. Nayo neno inasema kwamba walipokuwa wanakula na kukunywa hawakumpendeza Mungu. Walipokuwa wanacheza hawakumpendeza Mungu, na Mungu akakasirika, na watu wakawa wengi sana waliokufa siku hiyo. Watu 23,000 walikufa, watu wengi sana ambao walikufa siku hiyo, maana Mungu hakufurahia vile ambavyo walikaa chini kukula na kukunywa na kucheza wakifanya uasherati. Ndugu yangu, kaka yangu, hilo ndi neno ambalo nataka nisome na nitafafanua siku ya leo, maana tuko katika nyakati ambazo ni za mwisho. Kama kuna kitu ambacho kinakera Mungu sana ni dhambi ya uasherati. Kama kuna kitu ambacho hata katika dunia hii ambacho kinarudiwa katika magazeti, katika ma TV, ni mambo ya uasherati. Tunaona vile ambavyo wasichana wadogo wamepashikwa mimba, wasichana wadogo wako na mimba, wako na mimba, dhambi ya uasherati. Hivyo ndivyo neno linasema ya kwamba walipokula wakakunywa wakakaa chini kucheza game, wakakaa chini kukula na kukunywa na wakafanya uasherati. Mungu hakupenda, Mungu hakufurahia, na watu walikuwa 23 ambao walikufa, 23,000 walikufa wakati huo. Hebu tujiulize, kwa nini walikufa? Mungu aliwaangamiza kwa sababu ya nini? Maana hawakumfurahisha Mungu. Unajua, unaweza kula ukule, ukule kwa sababu ya Yesu. Unaweza kunywa ukunywe unapokunywa kwa sababu ya Mungu, lakini hii kukula na hii kukunywa haikuwa kwa sababu ya Mungu, ilikuwa ni kwa sababu ya mili na kufurahisha dunia. Sasa hayo mambo ndiyo ambayo Mungu hakufurahia, na watu wengi walikufa na watu wengi waliuliwa kwa sababu hawakumfurahisha Mungu. Siku ya leo hii dunia ambayo tuko, Mungu hajafurahia matendo ambayo yanafanywa katika dunia hii siku ya leo. Mungu hafurahii. Tunasikia katika news vile kumekuwa mauaji imeongezeka. Hey, watu wanauana. Kama juzi ulisikia yule mama ambaye alipatia watoto wake sumu, watoto ine wakapewa sumu wakafa hapo hapo. Mwingine bado jana alionyeshwa katika news, naye aliua mzee wake na akamficha. Yaani mauaji imekuwa kila siku, kuna mauaji. Hati mke ameua mume, mume ameua watoto, ameua mke. Sikia, mambo ya uaji ndio inayoendelea katika dunia hii, na hiyo ni mambo Mungu anasema Mungu hajafurahia kwa sababu ya yale matendo ambayo inafanywa katika dunia hii. Mauaji imeongezeka, hii mchanga imenajisiwa, vitu zimenajisiwa, dunia imenajisiwa kwa sababu ya uovu ambao uko katika dunia. Unaposoma Biblia katika kitabu cha Isaya, neno linaniambia kwamba ati dunia inayumbayumba kama mlevi. Dunia inayumbayumba kama mlevi. Hivyo ndivyo neno linasema, ati dunia inayumbayumba hivi kama mlevi, yaani inaenda kama mlevi kwa sababu ya dhambi zake. Na neno linasema kwamba na dunia itakuja kuanguka. Sikia, kwa sababu ya uovu dunia inayumbayumba, yaani dunia inatingizika hivyo na inalewalewa kwa sababu ya uovu, maana dunia imenajisiwa. Kama ni mchanga umenajisiwa, kama ni watoto wamenajisiwa, wanawake wamenajisiwa, wanaume wamenajisiwa, kitu zimenajisiwa, vitu vyote, hata chakula, mboga zimenajisiwa. Ndiyo neno linasema kwamba, nayo neno linasema, Biblia inasema kwamba dunia inayumbayumba kama mlevi kwa sababu ya dhambi, wingi wa uovu. Wingi wa uovu ndio umefanya dunia inajisike, na wakati dunia inatingizika, dunia huwa inafanya mambo yake. Wakati mlevi anatingizika hivyo, huo mlevi hakuwagi sawa, hakuwagi soba. Sasa wakati dunia inatingizika kama mlevi, basi ujue kwamba kuna shida. Hapo ndipo ambapo kama ni ziwa, ziwa inatapika maji. Kama ni bahari, bahari inatapika maji. Kama ni milima, milima inalipuka. Hapo angalia, kama ni mahali kulikuwa na chakula, kunakuwa hakuwezi kuwa na chakula, manake dunia Imenajisika. Tunasikia mambo yanafanyika, watu wanauliwa, mvua ikinyesha watu wanakufa. Yaani nini kinachoendelea? Kwa sababu ya wingi wa dhambi, wingi wa dhambi katika dunia. Ndio Mungu akasema kwamba walipoketi chini kukula na kukunywa na kucheza na kufanya uasherati, hawakupendeza Mungu, maana walitanguliwa na kukunywa, wakatangulia na kukunywa na kukula, wakarudi wakaanza kucheza, wakarudi wakaingia katika usherati. Mungu hakufurahia, na watu wengi, watu maelfu maelfu 23 walikufa siku hiyo. Mungu aliwaangamiza. Wengine wakatumiwa nyoka ambao wakiumwa hiyo nyoka wanakufa. Wakatumiwa nyoka ziko na virus. Hizi ni manyoka zimetumwa ziko na virus. Nyoka inaitwa coronavirus, nyoka zinaitwa kansa. Manyoka ni mengi, virus ni mingi ambazo zimetumwa zikaanza kuuma watu, kwa sababu Mungu amekasirika kwa sababu ya uovu unaofanywa dunia hii. Siku ya leo kumekuwa kama wakati wa Sodoma na Gomora. Wanaume hawana haya kulala na wanaume wengine, wanawake hawana haya kulala na wanawake wengine, hawana haya hata kushika watoto wadogo. Tunajionea kwa marudinga ya kwamba mtoto wa miaka 9 ako na mimba na ni mtu mzima ambaye alilala na huyo mtoto. Matendo ambayo ni ya chukizo, matendo maovu. Yaani tumepita hata wanyama, hatujawahi kusikia ati kwamba ng'ombe amekula mtoto wake ama ng'ombe amefanya vituko vituko, lakini tunasikia mzazi anafanya vituko watoto wake, anashika watoto wake, anachinja, anaua. Matendo kama yale, na uniambie kwamba Mungu amefurahia. Hiyo neno linasema ya kwamba walipoketi kula na kunywa na wakaanza kucheza na kufanya uasherati, Mungu hakufurahishwa na matendo yao, na watu wengi walikufa wakati huo. Kukatumwa manyoka za kuwauma ili wakaweze kukufa haraka, na miaka yao ikawa mifupi duniani, kama jinsi ambavyo miaka ya dunia hii imekuwa mifupi. Vifo zimeongezeka, magonjwa yameongezeka, maaccident, vitu, vifo ziko kila mahali. Kifo inachungulia katika dirisha, kifo unatembea na kifo, kifo kwa gari, kifo unalala na yeye na kifo, popote ni kifo. Siku zimefupishwa, ndugu yangu, kaka yangu. Hizi ndizo nyakati zilizokuwa zimenenwa wakati Yesu alisema nyakati zile za mwisho, kile kitakavyokuwa nyakati zile za mwisho. Wakauliza wanafunzi wake, Yesu, hebu tuambie ni nini dalili ya kuja kwako? Yesu akaulizwa na wanafunzi, ni nini dalili ya kuja kwako, ya kurudi kwako? Naye Yesu akasema, jihadharini, manake wengi watakuja kuwadanganya. Kutakuwa na manabii wa uongo, kutakuwa na Yesu wa uongo. Hebu sikia, Yesu alisema ishara ya kuja kwake, na hayo ni mambo tunayaona. Manabii wa uongo wamekuja wakisema wao ndio Mungu, wakisema wao ndio Elija, wengine wakisema wao ndio Yohana, wengine wengi wamekuja wakipora watu kwa jina la Yesu. Kwa Biblia watu wameporwa, maconman kwa jina la Mungu, maconman kwa Biblia. Watu ni koni, wanakoniwa, ni pesa tu, ni panda mbegu, panda mbegu, zikawa ni kama biashara. Oh, Mungu atuhurumie, maana ni nyakati za mwisho. Yesu akasema kwamba kutakuwa na Mesaya wa uongo, Yesu wa uongo. Watu wamekuja wakisema wao ndio Yesu. Hizi ni ishara zinazotuambia ya kwamba Yesu ako mlangoni, lakini bado tumelala. Yesu akaendelea na kusema kwamba kwa sababu ya uongezefu wa uovu upendo wa wengi utapoa. Sikia, kwa sababu ya kuongezeka kwa dhambi, kuongezeka kwa mambo mabaya, watu wengi wataanguka, upendo wa watu wengi utapoa. Hebu isikia, upendo utapoa katika ndoa, upendo utapoa. Haya ni mambo yaliyosemwa na Yesu ya kwamba kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu, matendo mabaya, upendo wa watu wengi utakuwa umepoa. Watu waliokuwa mbele watakuwa nyuma, waliokuwa wamesimama watakuwa Sababu ya kuongezeka kwa uovu, matendo maovu yameongezeka. Hizi ni nyakati za mwisho. Yesu Kristo amekaribia kurudi. Mungu anatuambia kwamba walipoketi chini kukula na kukunywa, na wakaanza kucheza, wengine wakaanza kuingia katika uasherati. Mungu hakufurahishwa na matendo yao, na kwa hiyo Mungu alileta kifo na watu 20, watu maelfu 2003 wakafa siku moja. Ndugu yangu, kaka yangu, angalia ni jinsi kulivyo siku ya leo, na uone kwamba Mungu hajafurahia kwa sababu ya matendo yanayotendeka siku ya leo. Watu wamekosa kumwogopa Mungu, watu wanaua, watu wanafanya ukora. Mwingine anauliza, giza itakuja lini nianze kupora? Wengine anajiuliza, giza itaanza kutokea lini niingie katika ukahaba? Angalia, mawazo ya wanadamu imekuwa ni chafu, mawazo imekuwa ni giza giza. Chochote ambacho unachoangalia ni kitu baya, yaani mawazo ikawa ni baya. Ni wakati wa kumwogopa Mungu, ni wakati wa kumwogopa Mungu na kumutafuta, maana ni nyakati za mwisho. Hizi sio siku kama zilizokuweko. Kuna wakati uliokuweko, wakati watu walikuwa wanafanya vile wanafanya, hakuna wa kuwauliza. Lakini siku ya leo, ndugu yangu, kaka yangu, Mungu anasema wakati umefika, maana hukumu yake imekaribia. Na ndio akasema kwamba hubirini Injili, watakaoamini wataokolewa, na watakapokosa kuamini watahukumiwa. Maana tuko katika wakati wa hukumu. Uasherati, Mungu hapendi uasherati. Angalieni kile kilichofanya Sodoma na Gomora ihukumiwe. Sodoma na Gomora haikuhukumiwa kwa sababu ya dhambi ingine, ilihukumiwa kwa sababu ya uasherati, ukahaba, mambo ya sodomy, mambo ya sodomy, mambo ya lesbian. Walikuwa wanatembea na kuingia katika kuruka hata mipaka ambayo Mungu aliweka. Hayo matendo hayakufurahisha Mungu na Mungu akawachoma kwa moto. Hebu niambie, na wewe ujiulize, dunia hii unaona kama ni mzuri kuliko Sodoma na Gomora? Matendo yaliyofanywa Sodoma na Gomora, ukiangalia na hii dunia unaona ni mzuri? Unaona sisi tumepita, sisi tumepita Sodoma na Gomora. Na ndiyo maana ninakuambia kwamba ikiwa Mungu hatahukumu hii dunia, basi Sodoma na Gomora itasimama na iombe apology. Mungu atasimama a apologize Sodoma na Gomora kama hatahukumu dunia hii, maana tumepita Sodoma na Gomora. Kile kilichofanya Sodoma na Gomora ihukumiwe kwa moto, kuchomwa, hata watoto wadogo walichomwa kwa sababu ya dhambi, uasherati, ukahaba, ulawiti, wanaume kwa wanawake, wanawake kwa wanawake, mambo kama yale, matendo mabaya yalifanya Sodoma na Gomora ichomeke. Na siku ya leo Sodoma na Gomora ni jivu peke yake, jivu peke yake, jivu peke yake. Maana kile kilichoandikwa hapa kwa Biblia, hii siyo history, hii siyo story, this is the real, it is real. Kile kilichonenwa, it is real. The word of God is real. Ukisoma utaenda na utaona Sodoma na Gomora iko jivu. Yule mwanamke ambaye alikuwa ni wa Loti, ambaye aligeuka na akawa jiwe, bado yuko hapo. Mambo yako, yale yameandikwa yako, maana siyo history, ni kitu ambacho ni real. Haya ndiyo matendo yaliyofanya Sodoma na Gomora ikaweza kuwa jivu tangia wakati wa leo, na hiyo ndiyo matendo ambayo inafanywa siku ya leo. Mtu wa Mungu, wewe dada, wewe kaka, ninaomba ungelisikiza, ninaomba ungelisikiza, ujue yale kiini cha Sodoma na Gomora kuharibiwa. Mungu anasema walipokaa chini kukula na walipokaa chini kukunywa, kama vile wengi wanakaa chini kukula na kukunywa, na baada ya hapo uasherati. Mungu hakufurahia. Hiyo ndio kitu ambayo ilimkera Mungu, maana miili hii ambayo tumepatiwa siyo ya kujienjoy. Hii miili tumepatiwa, hizi ni hekalu za Mungu. Mwili ambao uko nao umepatiwa umutukuze.
Umepatiwa umwinue Mungu, umepatiwa umtukuze Mungu, umwinue Mungu, umupe sifa na utukufu. Hii mili tuko nayo, tutaulizwa ulifanyia nini? Huu mwili uko nao umepatiana, umepatiwa ndio. Kuna mtu hajapatiwa mguu, kuna mwingine hajapatiwa kichwa. Sikia, lakini wewe uko nayo. Mwingine alinyang'anywa kichwa na gari, hana, amekufa. Wewe uko hai. Chochote ulicho nacho tumepatiwa, tutakuja kuulizwa umefanya nini? Maana kama vile unafanya kazi na sasa kunaendelea kukua usiku, utarudi mfuko yako ujiulize ni ngapi ambapo uko nazo siku ya leo, ni pesa ngapi ambazo uko nayo. Hivyo ndivyo tutaulizwa, ni nini ulichofanya na huu mwili ambao ulipatiwa. Lakini wengi hii mili tuko nayo ni mili ya kujienjoy katika dunia. Unaharibu mwili ambao Mungu amekupatia. Watu wa Mungu, ni vizuri tukaweza kujiangalia ili tukaweza kuokolewa, manake ni siku na hizi ndizo nyakati zilizotabiriwa. Hizi ndizo nyakati zilizotabiriwa katika kitabu cha Amos, katika kitabu cha Amos na pia katika kitabu cha Hagai, ya kwamba kutakuwa na wakati ambapo kutakuwa na kiu, sio kiu ya chakula au njaa ya chakula au kiu ya maji, bali itakuwa ni kiu cha kusikia neno la Mungu, kiu cha kusikia neno la Mungu. Maana neno la Mungu la kweli linakuwa halipatikani. Maana wengi wako na neno, lakini sio neno, bali ni mambo tu ya dunia, ni sarakasi na drama na entertainment. Neno linasema wakati huo watu watatembea huku na kule wakijaribu kutafuta neno la kweli, kusikia vile Mungu ananena wakati huu, lakini watakosa. Huu ndio wakati unaona ya kwamba makanisa ilifungwa, watu hakuna neno. Huu ndio wakati wa kutafuta Mungu wakati anapopatikana, ndugu yangu, maana neno liko na wakati wake, sio hautahubiriwa miaka yote. Nikwambia, hautahubiriwa miaka yote. Kuna wakati wa kuhubiriwa na kuna wakati wa kunyamazwa. Kuna wakati mbingu inanena na kuna wakati mbingu inasimama na inanyamaza. Hauwezi kuhubiriwa miaka yote duniani. Kuna wakati wa kuhubiriwa na kuna wakati ambao ni wa kuulizwa, je, ulisikia? Kuna wakati wa kuokolewa na kuna wakati wa kuhukumiwa. Ndugu yangu, kaka yangu, Mungu anasema tuondokee uasherati na mambo yote kama yale ambayo yananajisi miili yetu. Tusije tukawa watu wa kukula, kukula, kukula. Watu wengi wanakula, lakini ni wachache wanakula kitu ya kuwasaidia katika roho zao. Kula, lakini jua neno linatuambia tumbo haikuumbiwa chakula. Mungu atahukumu chakula na atahukumu hiyo tumbo. Hivyo ndivyo neno linasema. Wacha tusome tusikie vile neno linasema. Maana watu wanajua kuangalia maisha yao, wengine wanajua kuweka insurance, lakini ni wachache huwa wanaweka insurance ya mwili yake. Mwili wako umewekea insurance wapi? Watu wanajua kuweka insurance ya magari. Magari iko na insurance, pikipiki ziko na insurance, hata nyumba yako iko na insurance, duka yako iko na insurance, lakini mwili yako haina insurance. Na hiyo mwili yako ndiyo kubwa, hiyo ndiyo kitu ambayo kubwa kuliko gari, kuliko nyumba. Hiyo roho yako inafaa iwe na insurance, inafaa iwe na insurance, na hiyo insurance ni Yesu. Hiyo insurance ni kuweka maisha yako katika Yesu, ya kwamba hata nikifa nitakuja kulipwa, hata nikibomolewa, hii hema ikibomolewa nitakuja kulipwa. Gari yako inaweza kulipwa wakati imeanguka, pikipiki yako inaweza kulipwa wakati imeanguka, kazi yako inaweza kulipwa wakati imechomeka, lakini hiyo mwili yako hakuna anayeweza kulipa. Hiyo roho yako hakuna anayeweza kulipa. Chunga mwili yako, chunga roho yako, maana hiyo haiwezi kulipika. Jiwekeze maisha yako kwa Mungu ili akaweze kukuokoa, manake maisha yetu ni ya muda mdogo.
Na baada ya hapo una hukumu, ili ukapatiwe zawadi yako, ukapatiwe kulingana na matendo yako, ikiwa ni nzuri, ikiwa ni mbaya, yote utapatiwa. Hakuna kitu ya bure tunafanya huku duniani. Hata dhambi unayofanya sio ya bure. Kuna mshahara, utapewa mshahara. Hakuna kitu cha bure hapa duniani. Maisha yetu si ya bure, roho yako si ya bure, mwili yako si ya bure. Kuna malipo ambacho tutapatiwa. Ikiwa baya kuna malipo, ikiwa mzuri kuna malipo. Neno linatuambia kwamba baada ya kupanda unavuna. Mungu hawezi kudhihakiwa ati unadhihaki Mungu, ati unatukana Mungu, ati unanena hey, wacha waendelee kuhubiri. Huyo amekuja ni sadaka, amekujia sadaka. Sitaki sadaka yako, nataka roho yako. Upatie roho yako Yesu ukaweze kuokolewa, maana sadaka, fedha na dhahabu, Mungu ako na uweza na ako nazo ni zake, lakini kile anataka ni hiyo roho. Ujisalimisha, maanake hawezi kukufosi. Mungu hawezi kukufosi. Upendo wake hawezi kukufosi ati nipende cha nguvu. Mungu hawezi kufanya hiyo ati nitumikie cha nguvu, hawezi. Anataka wewe mwenyewe uweze kujishauri na useme mimi nimeenda, maana upendo wa kweli sio kuambia mtu nipende au nikuue. Hiyo sio upendo ya kweli. Mungu amekupatia hiyo opportunity na amekupatia hiyo hiyo, ukaweza kujiuliza kama utamfuata. Hakusema hati lazima unifuate. Alisema ikiwa mtu anataka kunifuata, maana kuna watu hawatamfuata. Ikiwa ungependa kumfuata, chukua msalaba wako, fuata Yesu na ujikane, maana kuna watu hawataki. Mungu amekupatia hiyo option ya kujitakia maisha yako kile unayotaka, maana Mungu anatupenda, Yesu anatupenda. Maisha yetu ni ya umuhimu sana. Maisha yako ni ya umuhimu sana. Mwili yako ni ya umuhimu sana wakati uko hai. Wakati uhai, mwili yako ni ya umuhimu. Wakati uko hai, hata watu wanaweza kukuheshimu, lakini wakati umekufa, hiyo mwili hakuna mtu anaiheshimu. Kule kwa moshari, hiyo mwili huwa inang'olewa hivyo, inatolewa hivyo, yaani hakuna hata heshima. Ukikosa kuingia kwa sanduku unakatakatwa miguu uingie. Maana kama ni kitu tunaita kuheshimiwa, unaheshimiwa ukiwa hai, unaheshimiwa ukiwa hai, lakini utakapokufa hiyo mwili hakuna heshima. Ishi maisha ambayo iko na heshima. Heshimu hiyo mwili yako, maana hiyo ndio imebeba wewe, hiyo ndio imebeba wewe. Heshimu maisha yako, linda maisha yako, maana ukitupa hiyo maisha yako hakuna ingine unaweza kuipata. Nimekuambia kuhusu license na kuhusu insurance, vile watu wanalipia insurance. Insurance tuko nazo, ya pikipiki, ya nyumba, ya gari, ya kazi, insurance uko nayo, lakini huna insurance ya roho yako. Ukitupa hiyo maisha yako, ukitoka katika hii dunia, ukikumbana na kifo, insurance iko wapi? Uko na tumaini? Uko na tumaini ya kulipwa? Hauna. Uko na tumaini ya kuishi tena? Hauna. Kama haujapokea Bwana Yesu, kama haujatubu dhambi zako, kama ukai katika maisha matakatifu, hauna tumaini ya kumwona Mungu. Why? Alisema iweni watakatifu, maana mimi ni mtakatifu. Iweni watakatifu katika mambo yote mnayotenda, iweni watakatifu kama vile alivyo mtakatifu, maana bila usafi na utakatifu hakuna kumwona Mungu, hakuna kuona mbingu, hakuna hata kuingia kule. Hebu sikia, tusikie vile neno linatuambia katika jina la Yesu. Haleluya. Tunasoma katika kitabu cha 1 Corinthians 6:18. 1 Corinthians 6:18 pale 20. 1 Corinthians 6:18 pale 20, hapo ndipo tunasoma na tuendelee tusikie. Tunaangalia kuhusu hii mwili yetu ambayo tumepatiwa na kile Mungu anasema tuondokee. 1 Corinthians 6:18. Neno linasema hivi, tunaweza anza pale, tunaweza anza pale 15. Neno linasema, do you not know that your body are the members of Christ? Shall then take Shall then take the members of the Christ and make them members of harlot? Wacha tuanze pale 12. 12 inasema hivi, all things are lawful for me, but all things are not helpful. Hebu sikia, all things are not helpful, sio mambo yote ambayo inasaidia. All things are lawful for me, but I will not be brought under the power of any. Sikia, food for stomach and stomach for food, but God will destroy both it and them. Sikia, food for stomach, ati chakula ni cha tumbo. Hivyo ndio tunasema chakula ni cha tumbo, lakini Mungu anasema but God will destroy both. Sikia, food for stomach and stomach for food, but God will destroy both it and them. Now the body is not for sexual immorality, but for the Lord. And the body is not for sexual immorality, but for the Lord. And the Lord for the body. Hebu sikia, tunasema chakula ni ya tumbo, lakini Mungu anasema basi uasherati sio wa mwili. The sexual immorality is not for the body. Your body is for the Lord. Mwili wako ni wa Mungu. Mwili wako sio wa uasherati, sio wa kufanya fanya matendo kama yale ambayo ni aibu, bali mwili wako ni wa Mungu, wa kumtukuza Mungu. Maana Mungu anasema kwamba atahukumu hizi tumbo zetu. Tunakula, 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 lakini je, najiuliza, kile unakula utakuja kuhukumiwa kwa sababu ya nini? Hebu sikia, anatuambia miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Ni wakati wa kukula, kukula neno, sio kukula, kukula, kukula kitu ambayo haikusaidii. Kula neno, kitu ambayo inakusaidia. Unapokula neno, maisha yako huwa inatakaswa, huwa inasafishwa. Lakini unapokula chakula, hakuna kitu inakuongezea, bali maisha yako ya kiroho inaendelea na kuwa kidogo. Huu ni wakati wa kufunga. Huu ni wakati wa kufunga na kutafuta uso wa Bwana. Huu sio wakati wa kukula, kukula na kukunywa, bali ni wakati wa kufunga na kutafuta Mungu ili tukaweze kuokolewa. Maana neno linasema walipokaa chini kukula na kukunywa na wakaanza kucheza, Mungu hakufurahia, na wengi wao walipigwa kiboko na wakafa hapo hapo. Maana michezo waliokuwa wanacheza sio michezo ya kumwabudu Mungu. Chakula waliokuwa nakula sio chakula inayopendeza Mungu. Zile walikuwa wanakunywa sio kunywa inamwabudu Mungu, bali walikuwa wanafanya mambo haya katika mwili, mambo ya kupendeza mwili, mambo ya ulevi, mambo ya miraa, mambo ya bangi. Mambo yale ni mambo Yesu hataki, maana mwili wako ni hekalu la Mtakatifu. Neno limetuambia walipokula na kunywa, wakakaa chini na kucheza, Mungu hakufurahia, maana ndani yao kulikutwa na mambo ya kuabudu sanamu, ndani yao kulikutwa na mambo ya ukahaba, ndani yao kulikutwa na mambo ya ukora na wizi na fitina. Mungu hakufurahia na Mungu akawahukumu. Usiye mtu ambaye ni wa kuhukumiwa siku ya leo. Tutalea hukumu ya Mungu ukaweze kuokolewa. Maana Mungu anatuambia ya kwamba watu wale walipokula na kunywa na wakaanza kucheza na kuingia katika uasherati, Mungu hakufurahia, naye Mungu aliwahukumu. Hebu sikia, don't you know that your body is a temple of the Holy Spirit? Shall I take the member of Christ and make it them member of harlot? No. Or do you not know that your body, don't you, or do you not know that he who is joined to a prostitute is one with her? For the two, he says, shall become one flesh. Hebu sikia, Mungu anatukana, anatukanya kwa sababu ya dhambi ya zinaa, dhambi ya zinaa ambayo ni dhambi ya ngono. Mungu anasema miili yenyu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Miili yenyu si ya kucheza ngono. Miili yenyu si ya kuingia katika internet na kuangalia pornography. Miili yenyu si ya kuingia katika uasherati. Miili yenyu ni hekalu ya Bwana, na ukiharibu hiyo hekalu ya Bwana, pia wewe utaharibiwa. Hivyo ndivyo Mungu anasema, maana uasherati umekuwa mwingi wakati huu. Muko nazo simu, umebarikiwa na simu kubwa kubwa, lakini hizo simu mnazitumia vibaya. Unaingia kwa simu na unaingia katika mitandao, Na kuona picha chafu chafu, picha ya wanaume wako uchi, wanawake wako uchi. Hizo simu zenyu zimekuwa ni milango ya jehanamu, na mtahukumiwa kwa sababu ya vile mlikuwa mnatumia hizo simu vibaya. Mungu ametuambia, don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit? Hiyo mwili yako si ya kujipendeza na kuingia kwa pornography, kuingia kwa masturbation. No, no, no. Mungu anasema roho ya mwili yako ni hekalu ya Mungu, na ukiharibu hiyo mwili na uasherati na ulevi na ukahaba, hiyo mwili yako utaharibiwa. Hiyo mwili yako itaharibiwa. Wakati utagongwa hiyo mwili, huo ndio utakumbuka ni vile ulikuwa unafanya na mwili yako. Hiyo mwili yako dakika hii unaweza furahia, lakini wakati unakuja kuna kiboko. Mungu husema ukiharibu mwili, naye Mungu atakuharibu. Anatuma magonjwa, anatuma magonjwa, inaharibu hiyo mwili yako. Na baada ya hapo, sio tu hivyo, bado kuna jehanamu, mahali ambapo unaharibiwa milele na milele. Heshimu mwili yako, maana umebeba roho, imebeba roho yako. Kile kimebebwa katika roho yako, hiyo ni kitu ambacho ni cha hali ya juu sana. Heshimu mwili yako, wacha uasherati. Heshimu mwili yako, toka katika uchi, kutembea uchi, toka. Heshimu mwili wako, toka katika ulevi. Heshimu mwili wako, manake unapoharibu hiyo mwili utaharibiwa, utachomwa, maana uliharibu hekalu ya Mungu. Hiyo mwili yako uliumbwa ubebe Mungu ndani yako, ubebe Mungu, utumike na Mungu, uwe hekalu ya Mungu, lakini sio mwili ya kubeba mapepo, pepo ya ulevi, mapepo ya uasherati, mapepo ya masturbation. Hiyo mwili yako inafaa ibebe roho wa Mungu, sio ibebe mambo kama yale. Toka katika masturbation, toka katika pornography, toka. Wengine wanasema mimi nimeokoka na ninaona pornography na inanisaidia maana niko kwa ndoa. Pornography sio ya watu wameokoka, wala sio ya watu hata wako ndoa. Hiyo ni uasherati na ukahaba. Tokeni. Neno linatuambia ya kwamba tunafaa kuheshimu tendo la ndoa. Tendo la ndoa linafaa liheshimiwe, sio tendo la ndoa ati mnapofanya ndoa, hiyo tendo ya ndoa mnachukua kamera mnafanya, mnaandika. Wale wanafanya pornography hawako katika tendo ya ngono, ni ukahaba. Wewe unaona, nawe unaona, nawe unaingia katika ukahaba wake, kwa sababu hakuna mwizi na yule ambaye anaangalia, wote ni wezi. Sasa kama unajiangalilia pornography na wale wanafanya pornography ni makahaba, hata unakuwa ni kahaba. Maanake wanapofanya yale matendo, nawe unaenda unatafuta kahaba na unafanya vile uliona. Tokeni kwa pornography, tokeni kwa pornography, maana hiyo itafanya wengi wasimuone Mungu, wengi watatiwa jehanamu kwa moto, maanake waliingia katika uasherati. Neno linasema kwamba yeyote atakayeangalia mwanamke halafu amtamani kulala na yeye, ameshalala na yeye, ameshazini. Sikia ya kwamba yeyote atakayetazama mwanamke au mwanaume amtazame na amtamani kulala na yeye, neno linasema ameshazini, yaani atahukumiwa wakati wa hukumu kwa sababu ya kuzini, yaani ameshafanya adultery ama fornication. Kwa sababu ulitazama na ukatamani kulala na yeye, utahukumiwa hata kama haukufanya na yeye na mwili, bali ulifanya katika kiroho, ulitamani tu, utahukumiwa. Tokeni katika uasherati, tokeni katika pornography, tokeni katika hizo kanda baya baya, chafu chafu, kuangalia wanawake wakiwa uchi, tokeni. Kuangalia wanaume wakiwa uchi, tokeni. Tokeni katika hiyo pornography. Hizo ni vitu ambazo zimeleta uasherati na ukahaba katika dunia hii. Tunauliza, watoto wadogo wanapata mimba namna gani? Manake waliingia katika pornography. Pornography inaharibu akili zako, inaharibu akili yako. Akili yako inakuwa ni kitu bure, unakuwa umeoza kwa sababu ya pornography. Toka katika pornography, wacha kuharibu mawazo. Mawazo inaoza kwa sababu ya pornografia.
Watoto wameoza kwa sababu ya pornografia. Watoto wa miaka midogo wako katika uasherati, miaka 9 wako katika uasherati, dhambi ya ngono. Manake muliwaingiza katika simu, watoto wakaingia internet na wakatazama hizo vitu. Ndio unaona dunia yetu imeharibika. Dunia yetu imeharibika kwa sababu ya matendo kama yale. Dunia imeharibika, watoto wadogo wameharibika. Hey, wasichana wadogo wameharibiwa na uasherati kwa sababu wazazi hakuna kuangalia TV, hakuna kusema no. Hizi TV ambazo tunatazama zimekuwa kama Sodoma na Gomora, zimeharibu watoto wadogo, zimeharibu wamama, zimeharibu wanawake, zimeharibu. Maana tunatazama mambo ya kiuzunguzungu na tunataka kukaa kama wazungu. Yaani ndoa yako unataka ikae kama ya wazungu, na unaona wazungu ni watu ambao ni wa mipango pango kando kando, na unakaa chini unatazama hizo program, hizo program, unakaa chini unatazama hizo program na unasema ni za love. Watoto wanatazama program, katika hiyo ni uasherati. Kile kiko katika TV ni mambo ya uasherati, mambo ya kubusiana. Hii ni mambo ambayo imeharibu hii generation, imeharibu wamama, imeharibu wanawake, wanatembea uchi kwa sababu ya kile wanaona. Watoto wadogo wako katika uasherati, sexy, sex before marriage, wako katika mimba kwa sababu ya kile wanaona. Wameharibiwa kwa sababu ya kile wanaona. Kile unachoona unakuja kufanya, kile unachosikia unakuja kufanya. Hivyo ndivyo watoto wameharibiwa. Wacheni tujitenganishe na vitu zote ambazo ni chafu. Ni wakati wa kuchukua control, control ya nyumba yako, control ya simu, control hata ya television. Uko na simu, lakini hiyo simu ndio inakucontrol. Umekuwa robot wa simu. Uko na television, hiyo TV ndio imekuwa robot. Wewe umekuwa robot, TV ndio inakukalia. Unafaa ukalie TV, sio TV ikukalie. Unafaa ukalie simu yako, sio simu yako ikukalie. Watu wamekontroliwa na mambo ambayo sio ya kweli, mambo ya kupotea na kupotoza watu. Na tunauliza Mungu, kwa nini Mungu atubariki? Ni kwa sababu tumeruhusu mambo mabaya yaingie. Tumekuwa very busy, wazazi wamekuwa very busy, hakuna kuongea na watoto wao, hakuna kuongea na watoto wa wasichana, hakuna kuongea na watoto wa vijana. Umekuwa busy, yani busy busy tu. Wewe tu ni kazi. Hakuna wakati unakaa chini na unaambia huyo mtoto wako mambo ambayo ni ya uasherati. Unaambia, unasema tu huyo mtoto ni kababa, huyo mtoto ni kamami, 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 kamami. Wewe unaonaga mtoto wako akiwa mjinga, ati ni kamami, hakajui mambo. Wewe ndio unajua, na huyo mtoto anajua mambo mingi hata kukuliko. Kaeni chini na watoto wenyu, waongelesheni mambo ya uasherati, mambo ya dhambi ya ngono. Ndiyo hiyo wanayofanya. Mumewapatia TV, TV ndio mwalimu wao, simu ndio mwalimu wao, dunia ndio mwalimu wao. Wakati ambao mwalimu anakuwa TV, huyo ni shetani anakuwa mwalimu. Wakati simu inakuwa mwalimu, ati mwalimu wa mtoto wako, TV ndio mwalimu wa mtoto wako, internet ndio mwalimu wako, basi shetani anachukua usukani na anaanza kuongoza watu wa Mungu. Wacheni tujitenganishe na uasherati, maana Mungu hafurahii matendo ambayo yanafanywa siku ya leo. Mungu anaitana akisema ni wakati wa kutubu na kuachana na dhambi. Wacheni tumwogope Mungu. Tuogopeni Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Tuogopeni Mungu na tuondokee dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa tuondokee. Matendo mabaya tuondokee. Manake Mungu hafurahii na matendo ambayo yanafanywa siku ya leo. Mungu anahuzunishwa na dunia. Mungu anahuzunishwa na matendo ya siku ya leo. Mungu anahuzunishwa na kile ambacho tunachotenda. Mungu anahuzunishwa na sisi wamama. Mungu anahuzunishwa hata na mavazi mnavyovaa wamama. Mungu anahuzunishwa, manake sio mavazi ya kiheshima. Umejikosea mwili yako heshima. Unapoenda kule kwa kahaba, unakuta kahaba wanavaa nguo, nguo ambazo zinasema yeye ni kahaba. Sasa lazima kuwe na tofauti ya kwamba nguo umevaa lazima iwe na tofauti. Wewe sio kahaba, wewe ni mama wa mtu.
Msichana, wewe sio kahaba. Vaa vizuri, jiheshimu maisha yako, mwili yako heshimu. Daktari anajulikana na kabuti yake ni daktari. Hata mchungaji anajulikana na kabuti yake ni mchungaji. Hata mwalimu anajulikana ni mwalimu. Mwanafunzi anajulikana na mavazi. Kienda kwa makanika anajulikana yule ni makanika anapita, maanake ako na nguo zinasema ni makanika. Na je, kahaba atajulikana na nini? Kahaba anajulikana na mavazi. Lazima kuwe na tofauti kati ya mama kahaba na mama ambaye ako na kwake. Vaeni vizuri mili yenu, funikeni, kwa sababu matendo yao ndiyo yanamhuzunisha Mungu. Neno linasema walipoketi kula na kunywa, wakaanza kucheza game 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 game. Watu wamekuwa addicted na game. Ukikaa ni game, ni simu tu unasikia kwa game, wengine wanaingia kwa game game. Mungu hakufurahishwa. Walipokaa chini kukula na kukunywa na kucheza, wakamalizia na uasherati, na wengi hawakufurahisha Mungu kama vile ambavyo mnafanya siku ya leo. Mumekuwa addicted wa vitu ambazo hazimusaidii, addicted wa simu, addicted wa bagi, addicted wa miraa, addicted wa ulevi. Wewe ndio ulijipeleka, sasa hauwezi kuacha. Vifungo, vifungo, vifungo. Kwa nini unatupa pesa kwa kitu ambayo haikusaidii? Ikiwa unakuja ati unakuja leo, unakuja leo, unarudia tena, hiyo kitu haikusaidii. Neno linauliza, kwa nini huwa munatupa pesa na munakula na kununua vitu ambazo hazimusaidii? Kutupa tupa pesa, maisha yako inafungwa, wewe tu unazurura mahali pamoja, unakuwa addicted. Pombe imekuwa addicted, miraa imekuwa addicted, bangi imekuwa addicted. Hiyo ni vifungo za shetani, hizo ni vifungo. Hakuna kitu ambayo unaweza kuwa unafanya mzuri. Vifungo, vifungo. Angalia ni pesa ngapi uko nazo. Kila pesa uko nayo, kile unaangaliaga, unaangalia kama imetosha pesa ya kununua miguka, pesa ya kukunywa. Angalia, kwa sababu ni vifungo. Tutokeni katika vifungo. Kama kitu unaweza kukaa na kitu na usikufe, kwa nini ukule? Unajua chakula unakula usikufe, lakini kuna vitu mnakula haikusaidii, hauwezi kukufa usipokula, hauwezi kukufa usipokunywa. Toka katika vifungo, maana mwili yako ni hekalu ya Mtakatifu, na ujue kwamba hiyo kitu unayofanya ni baya. Mungu hataki, Mungu hataki, manake anasema walevi wote watatiwa katika ziwa la moto. Iwe ni mlevi, mlevi wa bangi, mlevi wa miraa, mlevi wa sigara, mlevi wa pombe. Neno linasema walevi wote, walevi, chochote unakunywa unakisikia ni kama uko ni mlevi, yeah, na sio dawa. Hiyo kitu unafanya itakuhukumu. Neno linasema watatiwa jehanamu. Soma neno. Huenda haujui, maanake haujui, lakini tumekuja ujue. Hatukuhukumu, hatukuwezi kukuhukumu, tunakusaidia ukaweza kujielewa, maana hiyo tabia unayofanya hiyo imekuwa addiction, utakuja kuhukumiwa kwa sababu ya mambo hayo. Badilisha, ukaweza kuishi. Kwa nini utumie kitu ambacho haikusaidii? Huku duniani watu huwa wanafanya mahesabu, unaona hii kazi yangu inanisaidia maana ninapata, na hii kazi hainisaidii, hii siwezi kufanya. Sasa neno linasema ya kwamba mshahara ya dhambi ni mauti. Wakati unafanya kitu chochote baya, jua mshahara yake ni mauti. Je, ulifanya hesabu kabla ya hiyo kazi unafanya? Ulifanya hesabu ya kwamba kabla hiyo kazi utalipwa mshahara yako? Unapendeza Mungu? Biblia inatuambia mshahara ya dhambi mauti. Mshahara ya dhambi ni mauti. Wakati unapofanya dhambi, wakati unapoingia katika uasherati, katika ulevi, wakati unapoingia katika wizi na ukora, wakati unasengenya mtu, wakati unatukana, je, unapiga mahesabu? Maana kuna faida hapo, kwa sababu baada ya kufanya hiyo kazi ujue kuna mshahara. Mshahara ya dhambi ni mauti. Fanya hesabu na ujiulize, hiyo kazi unayofanya, hiyo maisha unayofanya, maisha yako Mshahara yake itakuwa namna gani? Mungu anataka tumwabudu, tumupendeze, tumuinue, naye atatubariki. Neno linasema katika kitabu cha Exodus, katika kitabu cha Exodus, Mungu akasema, ikiwa mtanitii Mungu, ikiwa mtatii Mungu, mtumikie Mungu, Mungu akasema ataondoa magonjwa na ataondoa magonjwa na atabariki chakula chenyu na maji. Tosha. Kile kitu tunataka hapa duniani, watu wanatakaga tu chakula, maji na afya mzuri. Neno linasema mkiabudu Mungu, muachane na dhambi na mtukuze Mungu. Mungu atabariki maji yenyu, chakula yenyu na atamponya na mtabarikiwa. Hiyo ndiyo siri. Lakini tukipo tunaondoka katika njia za Mungu, hakuna baraka. Mungu analaani maji, maji unakunywa unagonjeka, chakula unakula unagonjeka, maana tumemuasi Mungu. Njia zetu sio mzuri na Mungu, tumekosea Mungu heshima. Mili yetu tumepatiwa, tumeiharibu, na umeharibu hata wengine na mwili wako. Umeharibu wanaume, umeharibu wanawake, wewe ndiye unawaharibu, unawaharibu na unajua unawaharibu. Chochote tunafanya tujiulize, je, ungependa kile unafanya kifanyiwe kwa watoto wako? Jiulize hivyo. Ikiwa kile unafanya haungependa watoto wako wafanye, kwa nini unafanya? Toka. Ikiwa kile unauzia watu haungeuzia watoto wako, toka, wacha kuuza hiyo kitu. Why? Kwa sababu, kwa nini unaharibu wengine? Na ujue hii dunia unalipiwa hapa. Unaharibu wengine na unataka watoto wako wasiharibiwe. Jiulize, kile unafanya ungependa wengine wafanyiwe? Kile unafanyia mtu ungependa kufanyia wewe mwenyewe? Tubadilisheni ili tukaweze kumuona Mungu, maana neno linasema Mungu hawezi kudhihakiwa. Chochote mwanadamu anapanda atakuja kuvuna mwenyewe. Tuvune mambo mazuri, matendo mazuri, na ili tukaweze kufurahia wakati wa mavuno. Maana wakati wa mavuno kuna wengine wanacheka, wanafurahia, na kuna wengine huwa wanalia wakati wa mavuno. Neno limetuambia, kwani hamjui miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu? Wakati ambapo unapolala na kahaba, mnakuwa kitu moja. Hivyo ndivyo neno linasema. Sasa wakati wowote unalala na mtu, mjue mnakuwa kitu moja. Na watu wengi wameharibiwa kwa sababu wamekuwa wakilalalala na watu wengi, sio mtu mmoja, bali ni watu wengi. Sasa maisha yenu imekuwa baya, mnakuwa kitu moja. Unasema, "Silali usiku, ninasumbuliwa na mandoto za kishetani. Ninaona wanawake wanakuja usiku, naona wanaume wanakuja usiku, wanalala na mimi." Ni kwa nini? Maana uliharibu hekalu ya Mwenyezi Mungu. Uliharibu hekalu, ukaenda kulalala na makahaba, ukaingia katika mambo mabaya. Na neno linatuambia unapolala, mnashikanishwa, mnakuwa kitu kimoja. Wewe ulijishikanisha na watu. Kama huwezi kupenda kushikanishwa na mtu, kwa nini mnaenda mnaungana? Unaungana, lakini unajua hautatoka hapo, unaunganishwa. Kila wakati unaingia katika dhambi ya ngono, iwe ni masturbation unaingia, huwa unapigwa minyororo, unapigwa minyororo. Kila wakati unaingia kwa dhambi ya ukahaba, dhambi ya uasherati, dhambi hiyo, unapigwa minyororo. Sasa wengi wako na minyororo. Unataka kwenda huku, kuna roho inakuvuta. Unataka kwenda huku, kuna roho inakuvuta. Hiyo roho tu ndio itakayokuzuia hata kuoa. Wengine hawezi kuoa na wengine hawezi kuolewa kwa sababu walijiunganisha na makahaba, walijiunganisha na wanaume na wanawake, walijiunganisha, yaani walifanya dhambi ya ngono pasipo ndoa. Sasa hiyo kitu ni nyororo, ni nyororo ya kukushika. Hauwezi kuoa, hauwezi kuolewa kwa sababu ile roho inadai wewe ni wangu. Ile roho inasema wewe ni wangu, umeshikanishwa. Yaani katika kiroho uko katika ndoa. Unafanya dhambi, unafanya mambo ambao ni ya ndoa, tendo la ngono katika ukilala. Unajikuta umepelekwa bahari, wanawake wanakuja, unajikuta kumeendelea hivyo. Sababu uliharibu maisha yako. Neno linasema, kwani hamjui yeyote anayeunganishwa na kahaba anakuwa kahaba? Wale wote mumeunganishwa na wao, muko roho moja. Hakuna amani kwako ukilala. Mpotelee Yesu, tubu hizo dhambi, hizo dhambi tubu.
Ukaweza kukatakata hiyo minyororo. Yesu atakufungua utoke katika vifungo. Tutokeni katika dhambi. Watu wameingia katika dhambi ya ngono, dhambi ya uasherati, wasichana wadogo wako huko. Maana hii ni kitu ambayo haiongelewi. Ninanena siku ya leo, tokeni katika dhambi ya ngono na mfundishe watoto wenyu jinsi ya dhambi ya ngono watoke, maana Mungu hafurahii. Hiyo ndiyo dhambi huwa inatenganisha Mungu. Mungu, wewe na Mungu mnatenganishwa na hiyo dhambi sana. Hiyo ni dhambi ambayo imeharibu hata kanisa, hata wachungaji wameharibiwa na hiyo dhambi ya ngono, kwa sababu hawakukemea yule mwanamke ambaye anaitwa Jezebeli, yule mwanamke kahaba ambaye anaitwa Jezebeli hawakumkemea. Sasa huyo mwanamke ameharibu kanisa, amenajisi kanisa na maguo ya uchi. Hey, Jezebeli amenajisi kanisa kwa sababu hawakukemea dhambi ya ngono. Wakati ambapo hata unajiangalia unaona kwamba uko na mafuta, usidhani kwamba huwezi kuwekwa chini na huyo mwanamke Jezebeli. Yeye ni Debora, aliangusha Samsoni. Samsoni alikuwa na nguvu sana, lakini dhambi hiyo ya ngono, hiyo ndio ilimumaliza. Alimalizwa na yule mwanamke Delila. Jichungeni sana, maana dhambi ya ngono ni Delila. Hiyo inanyonya mafuta yako, hiyo inanyonya maisha yako, hiyo inaharibu maisha yako, inakutenganisha wewe na Mungu, na mwishoni unachomeka, maana mwili yako sio ya ngono, bali mwili yako ni hekalu la Mtakatifu. Tokeni katika masturbation, tokeni katika pornography, tokeni katika sex before marriage. Toka ukaweza kuokolewa, maana matendo hayo haikumfurahisha Mungu, na ndio ilifanya Sodoma na Gomora ihukumiwe. Ndugu yangu, kaka yangu, wasichana, wamama, kwa nini mmejikosea heshima? Yaani unajikosea heshima, unachukua mwili yako, unaenda unasimama kule, unaenda kujiuza mwili yako, na unajua hauna ingine. Hiyo sehemu unajua hauna ingine. Hiyo ikiisha hauna ingine. Kwa nini unachukua mwili yako ambayo haina repair na unaenda kufanya kazi nayo? Maisha yako ni ya umuhimu sana. Ukiharibu hakuna repair, inaisha hivyo na unaingia katika hukumu. Jiheshimuni, tokeni katika matendo ya ukahaba, tokeni katika matendo ya ukahaba. Kuna wengine wanafanya ukahaba na nguo, kwa sababu siku ya leo kuna msemo ulikuja ati kwamba kula na macho. Huo msemo ni wa kukula na macho. Na sasa kuna watu wanafanya ukahaba katika nguo zao, yaani wanajiuza katika nguo, mavazi yao, na wanaume wanakula na macho. Maana hiyo ni msemo imekuja, sio msemo tu, iko katika Biblia. Neno linasema yeyote atakayemwangalia mwanamke amtamani kulala na yeye, ameshazini na yeye. Sasa wale wanaovaa mavazi kama hayo, ambao yanaonyesha mwili wao, mavazi ambayo yanasisimua mwili, mavazi ya kuonyesha mwili wako, miniskirt, kuvaa uchi, tight clothes, mgongo iko uchi, iko nje, kifua iko nje, hizo nguo zinazobana, zinazosisimua, hizo utahukumiwa. Manake wowote ambao wanakuangalia, wanakutamani kulala na wewe, wanazini na wewe, na wakati wa hukumu utaulizwa, wale wanaume wote umeangusha, maana walikula na macho. Utahukumiwa. Neno linatuambia hivyo. Wacha tusome katika hili neno. Hii ni neno iko na mambo ingine inayokuja duniani, shetani huwa anasoma, na ndio maana alileta hiyo kitu ya kukula na macho. Maana shetani alisoma Biblia, akasema, "Sasa wanaume, kuleni na macho." Sikia, someni katika kitabu cha Luke, katika kitabu cha John. Wacha John, wacha tuingie hii kitabu ya Matthew 5:28. Matthew 5:28, hapo ndipo tunasoma. Matthew 5:28, usikie. Mungu hataki tuingie hiyo. Mungu anataka tujiheshimu, miili yetu tuiheshimu. Usiwe kikwazo kwa mwingine. Matthew 5:28 inasoma, inasema hivi. Haya, nasema namna hivi, 28. Nasema na hivi. "But I say to you that whoever look at a woman to lust for her has already committed adultery with her in his heart." Hebu sikia.
But whoever look a woman to lust at her, yeyote anaangalia mwanamke na anamtamani kulala na yeye, neno linasema he have already committed adultery with her in the heart. Ushafanya dhambi ya uzinzi katika roho yako, na unasikia utahukumiwa kwa sababu ya uzinzi. Unapoangalia usitamani, usitamani. Unapoangalia usitamani. Unaweza kuangalia lakini usitamani. Sasa wewe unayeangalia na unatamani kulala na yeye utahukumiwa kwa sababu ya uzinzi. Na wewe ambaye uliangaliwa naye utahukumiwa, maana ulimwangusha. Na hivyo ndivyo wengi watakuja kuhukumiwa. Watu wameokoka, lakini watahukumiwa kwa sababu ya uzinzi. Jiulize, nguo yako, mavazi yako inaheshimisha Mungu, ama unavaa mavazi ya kuslay? Ama unavaa mavazi ya kuslay wanaume? Mavazi yako haifai kuwa ya kuslay wanaume. Mavazi yako inafaa ni ya kuabudu Mungu, kumtukuza Mungu. Kwa nini huwa tunavaa nguo? Huwa tunavaa nguo kuficha uchi wetu, lakini wengine wanavaa nguo kuoneshana uchi wao. Nguo ni ya kuficha uchi. Mbuzi amepatiwa ngozi, ngozi ni ya kuficha uchi. Amepatiwa hata mkia, mkia ni ya nini? Ya kuficha uchi. Lakini nyinyi mko na nguo, lakini hamufichi uchi wenyu, maana mnavaa nguo muwe uchi. Nguo za night dress ndizo zinavaliwa kwa barabara, nguo fane fane ambazo zinaanika mili yenu. Utahukumiwa juu ya hiyo mavazi. Funikeni mili yenu, maana mili yenu ni hekalu la Mtakatifu. Ikiwa uko na gold, huwa hauendi umeonyesha gold watu. Kama uko na dhahabu, hauendagi ukiwa unaonyesha watu dhahabu, ati dhahabu, ati niko na dhahabu. Mtu akiwa na dhahabu anaficha. Sasa wale wanaoneshana uchi wao, anajua kwamba hiyo kitu imeisha value. Sasa hana value, yeye ni valueless. Lakini yule mtu anajua ako na dhamana, dhamana ya mwili wake anaficha. Lakini ukiwa ni valueless, hauwezi kuficha, unaonesha watu, maana ni kama unafanya una boost, yani una advertise, manake umeisha value. Ficha mwili yako. Kama wewe uko na gold, wacha kwenda ukishika gold hivi. Mtu akiwa na gold anaficha, ukiwa na pesa unaficha. Sasa wewe uko na mwili yako, hiyo mwili yako si ufiche. Kama ni value, kama ni kitu mzuri, ficha. Usiwe kama wale wakahaba wanaenda wakijioneshana, manake wako kazi, wanasema wanauza, wako na duka. Funika duka yako tafadhali, ukaweza kuona ufalme wa mbinguni, maana utahukumiwa wakati wa hukumu. Hakuna mtu ambaye anakuwa na duka na anauza duka akiwa amefunga. Sasa wanawake na wao wamekuwa na duka, anafunua kwa sababu ako na duka, anauza. Funga duka kama hauuzi. Kwa nini uvue nguo kama hauogi? Funika mwili yako, funika mwili yako. Kama sio duka uko nayo ya kuuza, basi funga. Kwa nini ufungue duka na hauuzi? Funikeni mili yenyu wanawake, mili yenyu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Wacha nikueleze na nikuambie, kuna wanaume wanatafuta wanawake wa kuoa, lakini hawatafuti wanawake ambao wanafunua uchi wao, maana wanajua hawa ni makahaba, kwa sababu mili yao wameonekana na wanaume wengi sana. Mtu anatafuta mwanamke ambaye anajua kuvaa, lakini wewe unajianika, unasema unatafuta mwanaume. Je, utatafuta mwanaume kwa kujianika? Hauwezi kutafuta bwana, hauwezi kutafuta bwana kwa kuanika mwili wako. Utatafuta kahaba, utatafuta kahaba. Kahaba ndiye anatafutwa kwa sababu anajianika, na wale wanakuja kwa kahaba wanakuja wakiwa makahaba pia. Lakini yule ambaye anatafuta mwanamume na mwanamke, anatafuta mwanamke ambaye anajua kuvaa na kufunika mwili wake. Funikeni mili yenu ukapate kubarikiwa. Lakini kama unaendelea na kujifunua, basi watu wanakutazama wanasema huyu ako kwa duka na huyu ako katika kazi. Mili yenyu wacha iheshimike. Vile unavaa unaheshimiwa kwa vile unavaa, lakini vile unavaa naweza kukosa kuheshimiwa kwa sababu ya vile umevaa. Maana Tumevaa kama wale wa Koinange. Utakatifu na uhaki ndio msingi wa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na ikiwa mchungaji wako hakuambii hiyo, basi wewe, hiyo ni entertainment. Hiyo ni entertainment ambayo una entertainiwa. Holiness without holiness, no one shall see God. Let us be holy. Wacha tuwe watakatifu kama vile Mungu alivyo mtakatifu, maana Mungu anataka tuwe wasafi na tuwe watakatifu kama alivyo mtakatifu. Tujiangalieni. Neno la Mungu linaendelea na kusema hapo, tumesoma katika kitabu cha Matthew 5 na kuja kuimalizia. But I say to you that whoever look at a woman to lust for her has already committed adultery with her in the heart. If your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you. For it is more profitable for you that one member perish than for your whole body to be cast into hell. Hebu sikia ya kwamba Mungu anasema, but I say to you, if your right eye causes to sin, ya kwamba kama jicho yako itakufanya ufanye dhambi, afadhali uing'oe kuliko uchomeke, urushwe motoni. Jicho yako inakufanya ufanye dhambi, ng'oa. Hivyo ndivyo Yesu alisema. Kama ni mguu yako inafanya ufanye dhambi, ng'oa hiyo mguu, usiende kuchomeka. Hiyo mguu inaweza kuwa ni biashara ambayo umeweka, biashara ambayo haipendezi Mungu, biashara ambayo inapigana na utakatifu wa Mungu, biashara ya kuharibu watu. Kama mwili yako, kama hiyo ndio mguu yako, Mungu anasema ng'oa. Ng'oa hiyo mguu, usije ukachomeka. Kama ni jicho yako inakufanya ufanye dhambi, ng'oa. Mungu anatuambia kwamba jitenganishe kabisa na chochote ambacho kinakufanya ufanye dhambi, chochote kikifanya uchomeke. Unasema yeye ni kadogo tu, aka kalikuwa kadogo, hako kadogo ndiko katakufanya uchomeke. Toa, wachana nayo ili ukaweza kuokolewa. Maana anasema hivi ya kwamba if your right eye causes you to sin, pluck it, cast it from you, for it is more profitable for you that one your member perish than for your whole body to be cast into hell. Hebu sikia ya kwamba ni muhimu sana utupe mguu, utupe mguu na wewe uokolewe, kuliko ukose kuokolewa na uchomeke na miguu yote yako. Kama watu wa kansa, watu wa kansa wanapogojeka, unasikia mtu amegojeka na hiyo kansa imeshika mguu. Huyo mtu anaenda kwa daktari, anaambiwa, sasa wewe amua kama unataka kuishi, amua vitu mbili, tukate hii mguu uishi, ama ubakie mguu yako na mguu yako ukufe. Hivyo ndivyo Mungu anasema, sasa wewe amua, hii kitu unafanya uachane nayo, ng'oa, wachana nayo, upatie uzima wa milele, ama uendelee nayo ufe, uingie motoni. Hivyo ndivyo anatuambia, kama ni mdomo yako, kama ni ulimi yako, ng'oa. Kama ni jicho yako, ng'oa. Kama ni mguu, ng'oa. Kama ni mkono, ng'oa. Inawezekana kwamba ni mwanamume ambao mnaishi katika nyumba ya moja. Huyo mwanaume unajua kwamba sio mume wako, umenyang'anyana huyo mwanaume, huyo ni mwanaume wa mke mwingine, na uko na yeye katika nyumba yako. Mungu anasema amua siku ya leo kama utaishi na yeye nawe unaye uingie motoni ya milele na milele, ama utajitenganisha na yeye na upewe uzima wa milele. Ikiwa ni mguu yako itakufanya uingie motoni, afadhali ung'oe, afadhali ukate. Wachana na huyo mwanaume, wachana na huyo mama. Wewe umeweka mama na umeshikana na mama, na unajua huyo mama ako na ndoa yake, ako na mzee wake. Mungu anakuambia jitenganishe, maana hiyo ndio kitu itakufanya usije ukamwona Mungu. Hiyo ndio kitu itakofanya uchomeke. Ni afadhali ukae single kuliko ukae katika ndoa ambayo ni chafu najisi, na uingie motoni ya milele na milele. Kwa nini Yesu alikuwa anasema hivyo, ya kwamba ni afadhali ung'oe, ni afadhali ukatwe mguu mmoja kuliko uingie jehanamu? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kule katika jehanamu hauwezi kutoka. Ukiingia kwa moto, maombi ya pasta yako haiwezi kukuokoa. Mbuzi na kondoo haiwezi kukuokoa. Kule kwa moto, baada ya kifo hakuna rehema. Baada ya kifo hakuna rehema.
Hakuna msaada, hata hakuna maombi unaweza fanya. Usidanganywe hati wakati unakufa ukiwa mtenda dhambi, hati kuna ibada ya maombi utafanyiwa hata uokolewe. Tunafanya ibada ya wafu waokolewe. Wacha nikuambie, hiyo ni uongo wa shetani. Hakuna ibada ya wafu. Ibada ya wafu ni uongo. Kama ulikataa ibada ukiwa hai, hakuna ibada ukifa. Ukifa ni hukumu, maana imeamuliwa kwa mwanadamu kuishi mara moja, baada ya hapo hukumu. Ibada iko hapa duniani, kuokoka iko hapa duniani, kutubu iko hapa duniani, kubatizwa iko hapa duniani. Hakuna mto wakati utakufa, hakuna mto kule kwa moshari ati watu wanabatizwa, kule kwa kaburi ati watu wanapelekwa wanabatizwa. Kuokoka, kutubu, kubatizwa iko wakati uko hai. Hakuna maombi, hakuna sadaka wakati umekufa. Wokovu ni wakati uko hai. Ukifa, it is over with you. Mercy, it is over with you. Second chance, it is over with you. Ndiyo Yesu akasema ni afadhali ufanye hesabu, uangalie, uone kama haya mambo ninafanya ndio itanifanya nitanitenganisha mimi na Mungu, basi ni afadhali niwachane nayo nami nione uzima wa milele. Kwa nini uchomeke kwa sababu ya vitu hizi za dunia hizi utawacha hapa? Kwa nini uchomeke kwa sababu ya hii mwili yako? Ulevi unapenda, sigara unapenda, bangi unapenda, miraa unapenda. Kwa nini uchomeke kwa sababu ya vitu hizi hizi tu za mwili? Jitenganishe usije ukachomeka, maana ni afadhali uingie mbinguni bila marafiki kuliko uingie jehanamu na marafiki. Maana kule jehanamu hakuna mtu wa kutuliza moto. Kila mtu anapiga duru yake, kila mtu anapiga duru yake, wuu, mwingine huu, hakuna wa kukufariji. Hapa duniani kuna watu wanakufariji wakati mnakunywa na mnafanya uasherati pamoja, wanao wengi sana mnafurahia nao, lakini ukifa hakuna wa kukufariji. Moto itakuwa huko, kilio na kusaga meno. Sasa ni afadhali hao marafiki ujitenganisha na wao. Hao marafiki wanafanya ukunywe, hao marafiki wanafanya uende ukapiga watu geta, hao marafiki wanafanya muende uasherati. Hawa jitenganisheni nao, maanake ni afadhali uingie mbinguni ukiwa siko, kwa sababu hata ulizaliwa peke yako na kufa ni wewe mwenyewe. Barabara ni wewe, maana imeandikwa ya kwamba kila goti itakiri, itapigwa mbele za Mungu, na kila goti itapigwa mbele za Mungu, na kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Wewe na Mungu wako, sio wewe na marafiki. Kwa nini tunakuja huku Nairobi tunaona marafiki wamekuwa wengi, tunaona, alafu tunaanza kupotea kwa sababu ya marafiki. Maisha yetu ni yetu, maisha yako sio rafiki. Mwili yako hii uko nayo sio mwingine, ni yako mwenyewe. Chunga maisha yako, maana maisha yako ni yako mwenyewe, na utapiga hesabu, utapigiwa hesabu wakati wa hukumu na hiyo maisha yako. Hautaambiwa maisha ya mwingine, wewe mwenyewe. Tuache kufuatana, tufuatana kama vile mbuzi na kondoo huwa zinafuatana zikienda kichinjio. Unafuata mtu maana yeye anafanya hivi, unafuata hawa juu anafanya hii. Wacheni kufuatana fuatana, fuateni Yesu, cha kufuata wanadamu. Nafuata huyu, nafuata fashoni, nafuata hawa. Hapana, fuata Yesu. Hata kanisa, siende kufuata watu ati wameenda kanisa. Wewe fuata Mungu, maana kuna watu wanadhani wamefuata wakienda kanisa, kumbe wameenda motoni. Fuata Yesu, fuata neno, cha kufuata mwenzako. Haujui mahali anaenda. Yeye sio njia, Yesu ndiye njia. Yeye ambaye ndiye aliyetangulia, alikufa akafufuka. Wacha kufuata wanadamu. Wengine wanafuata manabii, manabii hawakufufuka, walikufa hawajafufuka. Wakina mitume walikufa hawajafufuka. Hata Mohamed alikufa hakufufuka. Pope alikufa hakufufuka. Haile Selassie, Bob Marley alikufa hakufufuka. Wacheni kufuata hao, fuateni Yesu aliyekufa akafufuka. Amemuonesha kwamba hata nyinyi mkimfuata, mkikufa nanyi mtafufuka. Fuateni yule ambaye alifufuka, ambaye anamuonyesha yeye ndiye njia, hata akikufa, hata mkifa mtafufuka, maana yeye ndiye uzima.
Wengine wote ni waongo, ni wanadamu na watakuja kuhukumiwa. Fuateni Yesu. Sheria zake ni hizo. Sheria zake ni upendo. Sheria za Yesu ni upendo. Ukishika hizo sheria utaingia mbinguni. Kasema tupende Mungu na maisha, upende Mungu na roho yako yote na mwili yako yote na nguvu yako yote, alafu upende jirani yako. Hiyo tu ukishika, wewe unaingia mbinguni, kwa sababu hauwezi kutukana mwingine kama unapenda Mungu na kama unapenda jirani yako kama vile unajipenda. Hauwezi kupiga mtu mwingine, hauwezi kumuibia, hauwezi kumtendea mambo mabaya ikiwa unapenda Mungu na unapenda jirani yako kama vile unajipenda. Upendo ndio ishara kubwa ambayo ni ya kufuata, sheria kubwa ya kufuata, maana katika hiyo upendo ishara zote ya sheria zote zote unakuja kuzitii na kuzifulfill. Ndugu yangu, kaka yangu, naja kuja kumalizia, na ninapokuja kumalizia, nataka nikuambie kwamba Yesu alikuja akuokoe. Maisha unayoishi, uishi maisha mzuri, maana shetani ni mwizi na yeye ni mkora. Kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Anashika watoto anaharibu, anashika wanaume anaharibu, anashika wasichana anaharibu. Kazi ya shetani ni kuharibu na kuua. Maisha yako unaharibiwa, mwili yako inaharibiwa. Unaangalia mwanaume ambaye aliingia Nairobi akiwa na nguvu, sasa ameharibiwa. Mwanaume analala kwa mtaa, kwa mtaro. Msichana aliingia Nairobi akiwa msichana ambaye ni bikira, lakini shetani anamtawala. Akitoka hapo, anatoka akiwa kwa jeneza, akiwa ni kitu bure, kwa sababu alijikosea heshima. Patieni maisha yenu kwa Mungu, maana kazi ya shetani ni kuiba, ni kuiba, kuua na kuharibu. Anakuharibu, anakuharibia maisha na kuharibia ndoa yako. Wengine walikuwa na watoto, sasa hawana watoto. Wengine walikuwa na ndoa zao, hawana. Wengine walikuwa na wake, hawana. Wengine walikuwa na wanaume wao, hawana, kwa sababu shetani kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Tokeni katika njia za shetani. Shetani anakuiba na hayo mambo unafanya, hiyo mambo unasherekea katika uasherati, ukahaba, hiyo mambo unasherekea katika vita, ulevi, hizo vikundi unasherekea, shetani amekusanya hizo vikundi za kuharibu maisha yako. Maisha yako iharibiwe, hata kule unaenda utaharibiwa, ukose Mungu na ukose maisha, mwishoni uingie motoni ya milele na milele. Tokeni katika kuharibiwa na shetani. Yesu anakupenda na Yesu amekuja uone Mungu. Yesu anasema yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli, yeye ndiye maisha, na akatuambia kwamba ukimfuata yeye hautaingia katika giza, hautatembea katika giza ya dunia hii. Kasema kwamba ukimfuata yeye hautaingia katika giza ya dunia hii. Wengi wako katika giza, mambo ya wengi ni giza, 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 hawaonagi mwangaza, na katika giza ndiko shetani anajificha. Tokeni katika giza, tokeni katika giza, simameni katika mwangaza, maana giza itakuja kukuaibisha. Wengi wanafanya kazi katika giza wanaibika, lakini wale wanafanya kazi yao katika mchana hawaibiki. Matendo yako jiulize kama ni giza. Ikiwa ni giza, utakuja kuaibika na kusiaga meno. Usije ukaibike, furahia na Yesu. Yesu ndiye njia, yeye ndiye ukweli, yeye ndiye maisha, na atakupatia maisha dufu. Kama ulikuwa umekosa, Yesu atakupatia maisha yako. Jalishi vile ambavyo umeteseka, umefungwa katika ulevi, umekuwa mkahaba miaka mingi, wizi na ukora, hiyo yote haijalishi. Yesu anaweza kubadilisha maisha yako, anaweza kukufungua utoke katika hizo vifungo za miraa na bangi na pombe. Anaweza kukufungua utoke katika hizo vifungo za ukahaba, za ulevi. Yesu anaweza kukufungua, maana haukuumbwa hivyo. Kitu ambayo haukuumbwa hivyo bila, inawezekana uache, urudi ukiwa huru na ukiwa sober. Maisha yako kama kijana inaweza kubadilishwa na Mungu akubariki na akusimamishe tena. Hata kama umeanguka, unaweza kusimama tena, asema Yesu. Maana yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli, yeye ndiye maisha. Alikuja kukomboe, alikuja ukaweza kumuona na ukaweza kumjua. Lakini shetani, ibilisi, kazi yake ni kuiba, kuua, kuharibu na raha za dunia, mwishoni uchomeke.
Potelea Yesu, potelea kwa Mungu akufunike na kufiche, maana dunia hii imekuwa giza tupu, dunia hii imekuwa baya, watu wanakufa kufa, vijana wanakufa kufa, wanaume wa mama wanakufa kufa, wanapotea tu hivyo, wanaharibiwa na dunia. Shetani hana urafiki na mtu. Unaweza kufanya urafiki, lakini shetani hana urafiki. Wale wote wamekuwa rafiki wa shetani, mwisho mwisho walifanya assassination, mwisho mwisho waliuliwa na shetani tu. Wewe unasema tu ati shetani ni rafiki yako. Hey, unasherehekea na shetani, unasema unapenda shetani. Shetani hajawahi fanya urafiki na mtu. Urafiki yake mwisho yake ni kifo. Anakukamata na anakuua. Anakudanganya vile wewe ni mrembo, anakudanganya vile wewe uko na kifua, anakudanganya vile wewe utasherekea na utafanya mambo ya dunia, lakini mwisho yake anakuja kukuua na kukumaliza. Salimishani maisha yenu kwa Mungu, akaweza kumuokoa, mukaweza kufunguliwa. Kwa nini mufe? Kwa nini mpotee wakati Mungu anamuita, wakati wake umekaribia? Nataka kuomba katika jina kuu la Yesu nikaweza kumalizia. Na ikiwa uko mahali hapa, ungependa kupatia maisha yako Mungu, ungependa kujisalimisha kwa Mungu, usije ukaibikia mtu yeyote, wala usije ukaibikia mtu, maana wakati ule watu wataibika kwa sababu kwa nini hawakukiri Mungu? Kwa nini hawakumtumikia Bwana? Usije ukaibika. Mungu alisema yule ambaye atakayeniaibikia nami nitamwaibikia. Usije ukasikia uoga, usije ukasikia hata uoga, maana neno linasema waoga wote hawatauona ufalme wa mbinguni. Neno linasema waoga hawatauona ufalme wa mbinguni. Sasa ikiwa wewe ni muoga, hautaki kuokoka, hautaki kufuata Mungu, unaosema yeye, nikifuata Yesu sasa watu watasema nini? Nikiokoka wazee watasema nini? Wazee tulikuwa na wao, tulikuwa tunakunywa pamoja, tunakula pamoja, tunacheza pamoja. Wacha na vile wanadamu wanasema. Wokovu ni wewe binafsi, sio watu wengine, ni wewe. Ukimwaibikia Mungu, ukimwonea aibu, ukiogopa, ujue wale wanaogopa hawataurithi ufalme wa mbinguni. Hebu sikia, nataka kumalizia na hili neno. Neno linasema katika kitabu cha 1 Corinthians, 1 Corinthians 6, 1 Corinthians 6 pale 9. Neno linasema, don't you know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Watu ambao hawana utakatifu hawatauona ufalme wa mbinguni. Do not be deceived, neither fornicators, fornicators, idolaters, adulterers, homosexual, sodomite, thieves, wezi, covetous, wale wanaotamani, drunkard, revilers, or extortioners will not inherit the kingdom of God. Hebu sikia, sio mimi nasema, Yesu ndiye anasema, Mungu ndiye anasema ya kwamba kwani hamjui kwamba wenye dhambi wote hawatauona ufalme wa mbinguni? Na inasema wasidanganywe, washerati, wanaoabudu sanamu, wale ambao ni wasizi, wale ambao ni warawiti, homosexual, sodomite, wezi, wale wanaotamani, walevi, hawataurithi ufalme wa mbinguni. Soma Biblia katika kitabu cha 1 Corinthians 5:9. Hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo inakubidi utubu ukaweza kuokolewa. Yeah. Ikiwa ni mlevi, ujue hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Maana Mungu anataka watu soba, watu soba. Kama hauwezi kushukuriwa hata jeshi, hata polisi ukiwa mlevi, unasema Mungu atakushukua wewe. Mungu anataka watu soba, mtu soba. Maana tu watu kuokoka unakuwa askari. Askari anapigana vita, hataki watu ambao sio soba, watu wa kutetemeka, anataka watu soba. Walevi hawataurithi ufalme wa mbinguni. Washerati, wanaoongea uongo, wasioamini, neno linasema warawiti, wanaume wanaolala na wanaume wengine na wanawake wanalala na wanawake wengine, amesema hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Watu wasiokuwa na utakatifu. Maisha yako hauna utakatifu, hauna usafi, hauogopi Mungu, unatukanana, unaibiana, unaongea uongo, matendo mabaya baya, hiyo yote hauwezi kuona Mungu.
Mungu anataka usafi na lazima uwe msafi ili ukaweze kumuona. Na inapomalizia inasema kwamba hao wote hawawezi kumuona Mungu, lakini kama utatubu dhambi zako, uokoke, uachane na dhambi, utamuona Mungu. Watu wa Mungu, jiandaeni, maana hukumu ya Mungu imekaribia na Yesu Kristo amekaribia kurudi. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kuogopa Mungu, ni wakati wa kunyenyekea na kutafuta Mungu wakati anapopatikana. Yesu amekaribia kurudi. Hizi ni nyakati za mwisho. Wewe jiamulie, kama utaendelea uendelee, lakini neno linasema hizo nyakati watu wataendelea na kutakaswa, na wenye uovu wataendelea na uovu, hawatasikia. Waovu wataendelea na kufanya uovu. Kama alikuwa anakunywa moja, anakunywa saba. Wataendelea na uovu, neno linasema hivyo. Lakini watu wasafi wataendelea na kutakaswa na kutakasika, maana waovu hawataelewa. Kwa sababu ya nini? Watu wengine waliumbwa kwa sababu ya ile wakati ya kuchomeka. Watu wengine waliumbwa kama makaa ya kuchomeka, lakini sisemi ni wewe. Wengine wenye ambao hawataki kusikia mambo ya Mungu, wenye ambao hawataki kunyenyekea, wanajifanya wajeuri na kiburi, nasema hutaki, nasema nini, maisha ni yangu, they are don't care. Wanaitwa reprobate. Ni watu ambao hawabiriki, hawasikii na hawana uoga. Mtu anaweza kukuchinja na kufanya mambo mabaya. Jichunge na watu kama hao, maana hawataurithi ufalme wa mbinguni. Wakati wa kutubu na kumrudia Mungu, ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu Kristo anarudi. Neno la Mungu linasema ninapomalizia ya kwamba je, watu wengine wakauliza Petro, na tufanye nini? Tumesikia Injili, tunataka kuokoka, tunataka kuokolewa, tungetaka kumwona Mungu. Petro akawaambia, tubuni kila mmoja kwa jina la Yesu na mbatizwe kwa jina la Yesu na mtapata ondoleo la dhambi. Ikiwa unataka kuokoka na kujuana na Mungu, neno ni hili hili. Yesu akasema, unless you are born again you cannot see the kingdom of God. Born again by water and spirit. Lazima utubu na kisha ubatizwe kwa jina la Yesu. Lazima uende mtoni ubatizwe kwa jina la Yesu, uamue na utubu na ubadilike na uanze kufuata Mungu, uanze kusoma neno la Mungu, kujisomea Biblia na kufuata vile Mungu anasema, na kisha utamuona ufalme wa mbinguni. Hiyo ndiyo hiyo. Kama kuna njia ingine yote unaambiwa hiyo njia ingine ni shortcut, na hiyo shortcut haitakupeleka mbinguni. Kuokoka unaweza tu kusema maneno ya kuokoka, wewe umeokoka, lakini haujabatizwa, haujatubu, haujarudisha vitu ulikuwa umeiba. Wewe ulikuwa mwizi, uko na vitu za kuiba, television ya kuiba iko nyumbani, haujarudisha, unasema unaenda mbinguni. Wapi? Wakati ambapo kitabu cha Ezekieli kinasema kwamba naye mwizi atakaposhikwa arudishe hizo vitu za kuiba ataishi tena, lakini kama hatarudisha hiyo vitu hataishi, maana msamaha wake si kweli. Kama ulikuwa umetubu, si ni kusema ulitubu kwa sababu ya vile ulikuwa umeiba, na huwezi kushukua na kukaa tena nazo. Lazima ukiri dhambi zako, kiri na urudishe mali yako ya kuiba. Kama umemkosea mtu, mwendee, mwambie nimekukosea, na kuja ninakuomba msamaha. Lazima ufanye confession, umuone Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante, jina lako lisifiwe, utukuzwe, uinuliwe mbinguni na duniani. Jehova, tumenena neno lako Jehova, na umetuambia jinsi ya kutenganisha na kuondoka na kupotelea dhambi ya zinaa. Mungu wa majeshi, saidia watu wako kuachana na dhambi, dhambi yote ya mwili inayofurahisha mwili, chochote wanakula, wanakunywa, chochote wanafanya, wanacheza. Baba, ninaomba Mungu wa majeshi, watenganishe na chochote ambacho hutaki katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, hawa ni watoto wako, wangetaka kukujua na hata kukuona Mungu wa Israeli. Naomba.
Ukaweza kuwaokoa na ukaweza kuwatenganisha na kila vifungo. Watu wote waliofungwa na vifungo za ulevi, vifungo za miraa, vifungo za bangi, vifungo ambazo Baba ni za ulevi, ninazivunja katika jina la Yesu. Fungua, hawa ni watoto wako Jehova. Hawakuumbwa wateseke, hawakuumbwa wateseke na dunia. Uliwaumba wakuabudu, wakutukuze Jehova. Baba, nafungulisha wanaume walio mahali hapa, wanawake nawafungulisha, vijana nawafungulisha katika jina la Yesu. Neno lako ni ukweli, linafungua. Wafungue na ukawakumbuke katika ufalme wa mbinguni. Jehova Mungu wa Israeli, tunakuomba ukawakumbuke watu wako na ukawanyenyekeze kwa utukufu wa jina lako Yesu. Tunaomba na pia tunaamini. Amina, amina, amina. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki wewe ambaye umekaa mahali hapa na unasikiliza Injili. Hata kama Injili imekuja kama vile ambavyo hautakagi, lazima utake siku ya leo. Maana Injili ni dawa. Injili ni dawa na Injili ni kuponya, inaponya. Ukienda hospitali ukose kusikia uchungu, ai, hakuna vile utapona. Ukose kudungwa, hakuna vile utapona. Dawa yenye ni chungu, hiyo ndio huwa inaponya watu. Lakini dawa ambao ni sukari, sukari inang'oa meno. Sasa Injili lazima iwe chungu. Penda kusikia mambo ambayo hata kama hautaki. Hii miili yetu haitaki kusikia, lakini penda kusikia kitu ambao hautaki, maana roho yako inafurahia. Unaposikia injili chungu, roho yako inafurahia, maanake roho yako inasema ndio, nataka kumuona Mungu. Lakini mwili yako ndio inasema sitaki hiyo injili, lakini roho yako inaitaka, maana hiyo ndiyo dawa ya kufunguliwa. Yesu alisema, sikuwa nimekuja kwa wale waliokuwa wamesimama, wale wenye haki. Nilikuwa nimekuja kwa wale walikuwa waovu, na nilikuja kuita wenye dhambi wakatubu. Ndio maana tunahubiria wenye dhambi, kwa sababu hao ndio Yesu alikuja kwa sababu yao. Hata sisi tunahubiri kwa sababu ya hao wamepotea. Wewe umepotea, usije ukajiona kama wewe ni bure. Wewe ndiye tumekuja kwa sababu yako. Hii gari imekuja kuchoma mafuta hapa kwa sababu yako, kwa sababu wewe sio bure. Tutakuja hapa kwa sababu ya wale waliokoka. Tumekuja hapa kwa sababu ya wewe haujaokoka. Wewe unaendelea katika dhambi, ili ukaweza kujua Mungu na ukaweza kuokolewa. Haleluya! Na tukuombee, na mwisho mwisho tutakupatia Biblia za bure hapa. Wewe unataka kujuana na Mungu tunapokuja kumalizia. Haleluya. Ninataka ni muinvite mtumishi wa Mungu mwingine tunapokuja kumalizia, bado yeye atanena maneno na utabarikiwa. Kwa hivyo vumilia tu hivyo, maana mvumilivu hula mbivu.
Amen, amen, amen. Haleluya. Ndugu zangu, dada zangu, wewe uliye na masikio, naomba ikiwa ungehitaji Biblia, karibu hapa, karibia hapa. Hii Biblia mara tena sio ya kuuza, ni ya kusoma neno la Mungu. Karibia hapa. Wewe kama ndugu, wewe kama dada, ni wakati wako ukapokea Biblia. Sio mingi zaidi, lakini wewe utakayefika mapema utaipokea na utaweza kuchukua Biblia yako. Ni kwa sababu neno la Mungu ni kubwa kuliko novel. Neno la Mungu ni kubwa kuliko gazeti. Neno la Mungu ni kubwa zaidi. So hii Biblia sio ya kuuza, hii Biblia ni bure. Karibu hapa kwa sababu wewe umesikia neno, umebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana kwa jina la Yesu. Amen. Sio ya kuuza. Usiuze neno la Mungu kwa sababu umepewa bure likusaidie, kwa sababu Yesu Kristo ni muweza. Mwenye amesikia neno, mwenye amesikia neno.
Baraka yako, bahati yako.
Imeisha, lakini kuna karatasi hapo, bado tutaendelea kuwasiliana katika neno na mafunzo. Maybe Mungu akijalia tunaweza kuwa siku ingine mahali hapa. Chukua tu neno la Mungu.
Maybe kesho tutakuwa bado hapo. Maybe tunaweza kuwa hapa kesho tuta. Ah, zimeisha.
Imeisha, lakini yule aliyepokea hilo neno la Mungu limsaidie.
Kimbia, kimbia, kimbia.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana kwa jina la Yesu. Mungu, naona kama zimeisha, lakini ile imebaki ni makaratasi ya neno la Mungu, zimeisha. Maybe Mungu akitusaidia tena tuwaweza kuwa mahali hapa tena mara ingine, kwa sababu sio siku ya mwisho kuja mahali hapa. Mungu akitujalia, maybe Mungu akitufungua tunaweza kuwa. So Mungu yule aliyechukua neno, na Mungu ambariki sana. Mungu amtendee makuu, Mungu amfanyie makubwa katika jina la Yesu Kristo. Baraka ziwe na wewe ambao umechukua neno, liwe baraka kwako hilo neno la Mungu. Ni kwa sababu hilo neno sio kama katiba ya Kenya. Hiyo neno ni neno ambalo litakusaidia, ambalo ukitoka duniani hii unaposoma neno la Mungu litakusaidia milele na milele. Maisha ya dunia hii na maisha inayokuja ya mbinguni utasaidiwa na hilo neno la Mungu. Ni kwa sababu neno linasema ya kwamba ati dunia na mbingu zitaisha, lakini neno la Mungu halitaisha kamwe.